Hali gani mpenzi mtazamaji wa Uni Online TV, naitwa Mr. Presenter hapa, informer wa Uni Online TV. Unaweza kunicheki kwenye Instagram natumia kama Mr. Presenter, lakini pia Uni Online TV tupo Instagram kama Uni Online TV, ndio jina hilo tunalolitumia kwenye social media zote. Good news ni kwamba kila mtu anafahamu kwamba jana tarehe 20 Januari ndio siku ambayo iliyokuwa imetangazwa kwamba itakuwa ni mwisho kabisa wa wale watu ambao wanatumia laini ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole. Baada ya Mheshimiwa Rais kuongeza siku 20, hasa siku 20 ndio zimeisha ile siku ya jana. Lakini Watanzania kama tunavyopenda vitu vya deadline, siku za mwisho ndio tunaanza kuhangaika, tufanyeje tufanyeje tusifungue laini. Watu wamekuwa wakifanya juu chini ili waweze kupata laini. Sasa tukio lililoripotiwa kutoka Shinyanga ni kwamba viongozi wa NIDA na kushirikiana na watu wengine, imefikia kipindi wakawa wanawatoza watu shilingi 30,000 ili kuwawezesha waweze kupata kitambulisho cha NIDA pamoja na kujisajili kwa alama za vidole. Kwa hiyo kutoka Shinyanga, swala hili limemkuta afisa msajili msaidizi wa NIDA ambaye anaitwa Haruna Mushi na wakala wa usajili laini za simu ambaye anaitwa Victor Isaac Vincent. Hawa watu wametajwa jana kwa tuhuma za kutoza fedha wananchi Tanzania shillings 30,000 ili wawape namba za NIDA na kusajili laini zao kwa alama za vidole. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko amesema wakati akiwa kwenye ofisi hizo za NIDA amepata taarifa za wananchi kuombwa pesa kutoka kwa wakala wa usajili laini ambaye alikuwa akifanya mawasiliano na afisa wa NIDA. Umeona? Kwa hiyo amesema walimkamata wakala na walipomfikisha polisi walianza kumhoji kwa nini anatoza fedha wananchi ili awapatie namba za NIDA na wakati yeye sio mtumishi wa NIDA. Ndipo akasema huwa anashirikiana na mmoja wa maafisa wa NIDA ambaye ni Haruna Mushi. Aidha, wakala huyo wa usajili Victor Isaac Vincent alikiri kufanya kazi hiyo ya kuomba fedha wananchi ili awasaidie kupata namba za NIDA. Lakini afisa wa NIDA alikanusha tuhuma hizo za kushirikiana na wakala kuomba fedha. Kwa hiyo huyu jamaa akawa anakanusha bana, hatukufanya mishe hizo, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wakidai fedha 30,000 kwa kila Mtanzania aliyekuwa anataka ajiandikishe NIDA pale na asajiliwe kwa alama za vidole. Umeona? Kwa hiyo huu mchongo ni Shinyanga tu tumefahamu hilo, lakini hata huko mtaani tumeona mara ya kwanza tulikuwa tunasajili line kwa kutumia alama za vidole ilikuwa ni bure kabisa, lakini siku zilivyokaribia mwisho wa Tanzania kama kawaida tunavyopenda kucheki mambo ya fursa. Sasa hivi ukienda nataka kusajili kwa alama za vidole unapigwa buku. Bana, mimi naitwa Mr. Presenter hapa. More updates, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Uni Online TV, au sio bana? Hii ndio TV inayokupa habari zile moto moto, hasa wewe ambaye unapenda kufuatilia updates zile zilizotokea karibu. I'm out. I.